Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Watazamaji wapendwa, kama mnavyoona ndio tayari tushaanza event yetu, na tumeanza na vijana wetu kuogelea kutoka Chuda mpaka katika maeneo haya ya Fort Jesus, na alhamdulillah tunaona tumewapata washindi wetu hapa. Ndugu yangu huyu wakati na kati akiwa ni mshindi wa kwanza, na mshindi wa pili ni huyu kushotoni kwake, na watatu ni wa kuliani kwake, na wameweza kutembea au kuogelea kilomita takriban 5, kilomita 5. Labda utatuambia nini kuhusu event kama hii ama kuhusu yani kuogelea kwako kuanzia kule mpaka huku, umepata changamoto gani?
Thank you. First of all, I want to thank God for allowing me to swim here, and I also want to thank the sponsors who sponsored the event. Second of all, the swim was quite tough from Chuda to Fort Jesus, quite tough to navigate the current, but good swim from my two competitors here. They pushed me. Very good event, well organized, good sponsors. And
Najua amezungumza mengi kuliko lile swali ambalo kwamba nimeweza kumuuliza, lakini pia napenda tu utuambie umejuaje kuhusu event kama hii, yani umejua kupitia yani chombo gani?
I knew this event from social media. I saw a post from the Instagram page. Then I called the phone number which was indicated on the flyer. It was very nice registration. To register the event was very easy and great event. Yeah, that's all I can say.
Kama unavyojua sasa hivi nitakuja kwa mshindi wa pili. Tunavyojua ya kuwa event kama hii imeandaliwa na katika maandalizi lazima kupatikane wale sponsor au wenye kujitolea. Utawaambia nini wale waliojitolea kwa event kama hii?
Kwa majina naitwa Mohamed Suleiman, nataka kutoa shukran na kwa hao masponsa yangu tu kuambia tuwashukuru sana, na yataka na hivi kila masaa, kila baada ya wiki 2 mashindano itokezee. Si kwa kama sisi vijana tulalelale, kila baada ya wiki 2 kuna mashindano, kila baada ya wiki 2 mashindano. Hivi sasa ndo vijana watainuka vizuri. Sasa sisi tuwashukuru, kila baada ya wiki 2 mashindano.
Mimi nilikuwa natarajia mshindi wa tatu uwe mshindi wa kwanza. Ni kitu gani kimekufanya yani upate ushindi, yani usiweze yani kumfikia au kumshinda mshindi wa kwanza? Labda changamoto zilikuwa ni nyingi ama?
Ya, kwa majina naitwa Amin Salim. Na hata mara ya kwanza nilipokuwa naanza mimi ndo nilikuwa na lead, kwa bahati mbaya niliangukia mahali ufuoni, hata nikajipiga goti hapa, ndo sikuweza ku catch up yani. Nimejaribu lakini nimeshindwa, nimeshukia mahali yani maji kabisa, yani mpaka nikasimama ndo nikatembea kidogo ndo nikaruka tena. Asante.
Hizo ndugu zangu watazamaji ni kilomita 5, na hapa ndipo napenda niambie serikali yetu, iwapo mwatafuta watu wa kutaka kuandika kazi kwenye masala ya bahari, basi mjue tuko na vijana ambao kwamba wanaweza kuogelea zaidi ya kilomita 5, si mchezo hizo. Kwa hivyo wanaweza kazi vijana wetu wa kipwani. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.